Kwa majina naitwa Fauzia Mshuza kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Nimekuwa mmoja wa washiriki katika mafunzo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, GLAC, Girl Led Action on Climate Change. Na moja ya mafunzo ambayo tumepatiwa ni katika tathmini na utekelezaji wa mradi. Katika tathmini na utekelezaji wa mradi nimejifunza kwamba ili mradi wowote uweze kuendelea ni lazima kuwe kuna ufuatiliaji wa kila hatua, ambapo ni mara tatu katika kila hatua ya ufundishwaji, ambapo hii itasaidia kujua kama tunaweza kufikia yale malengo ya mradi, lakini pia inamsaidia yule ambaye ni mwezeshaji kuweza kufahamu ni lengo lipi ambalo ameweza kulifikia na lipi ambalo hajaweza kulifikia. Kwa hivyo ili mradi wowote uweze kufikiwa malengo, ni lazima wale wawezeshaji wanapokwenda kuwafundisha wale ambao katika mikoa yao, ni lazima wawe na elimu ya kufanya tathmini ya mradi na utekelezaji wa mradi, ili kujua kwanza kabisa kwamba wale walengwa wa ule mradi wamefikiwa, lakini pia kama wamefikiwa ni kwa kiasi gani, na kama hawajafikiwa au labda ni kwa uchache, nini kifanyike na tatizo lilikuwa limetokea wapi katika kufikia yale malengo ya mradi. Katika mkoa wangu mimi nimejipanga kwamba katika kufuatiliaji na utekelezaji wa mradi, kwanza kabisa nitahakikisha wale ambao nitaenda kuwafundisha, nitawapa ile elimu ambayo mimi nimeipokea, yani hatua kwa hatua, ili wafahamu kwa kindakindaki kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, ili wanapokwenda kuwafikia wale mabinti katika maeneo yao wajue ni kipi cha kuwaambia na kipi ambacho ni cha umuhimu kwao. Lakini pia katika ufuatiliaji wa kama yale ambayo nimeenda kuwapelekea na wao wameenda kuwapelekea wale wasichana ambao katika jamii zao, nitakuwa nafanya mawasiliano na wale wawezeshaji ambao nitaenda kuwapa elimu kwa kufuatilia jinsi attendance ya wale ambao amekwenda kuwafundisha kwa kuangalia checklist ya attendance kwa kila session. Lakini pia nitajitahidi kuwepo katika mojawapo ya session ambazo watakuwa wanazifundisha katika kila unit ya Girl Guide ili kujua kama, na pia katika kuassess kama kile ambacho nitaenda kuwafikishia, kama na wao wanawafikishia wale wasichana ambao wana uhitaji kama walivyokipokea. Na katika mojawapo ya hatua ambazo binti anaweza kuchukua katika mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa kama ni walengwa wakubwa, yani athari za mabadiliko ya tabia nchi mara nyingi zinawaathiri sana wasichana na wanawake kuliko wanaume. Kwa hivyo katika hatua ambayo nitaishawishi jamii sana sana kutoka katika mkoa wangu mimi wa Kilimanjaro, ambapo sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi kumekuwa na ongezeko kubwa sana la joto, ambayo hii imepelekea pia kupoteza ule uoto wa asili wa mkoa wetu, lakini pia ile fahari ya mkoa wetu ambayo ni mlima Kilimanjaro imepoteza ile asili yake. Hivyo basi nitaenda kuwa balozi kwa kuwapa wasichana elimu juu ya athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia kuwashawishi sasa kuweza kuchukua hatua ambayo mojawapo ni katika upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro, ili iweze kurudisha ile asili ya mkoa wetu ambayo mara nyingi hata wageni wetu wanajua kwamba ni ya baridi, ambayo hii sasa itasaidia kubadilika kwa lile joto ambalo limezidi, lakini pia itarudisha asili ya uoto wa kijani wa mji wetu na mkoa wetu, lakini pia katika ile asili ya kile ambacho ni kivutio cha watalii ambacho ni mlima Kilimanjaro. Asante sana.
Kwa majina naitwa Sister Paula Ngagani OSB. Ninatoka katika shirika la wamisionari wa Benediktini wa Tutzing Tawi ya Ndanda. Nimehudhuria hapa mafunzo ya mabadiliko ya tabia nchi na tumejifunza mambo mengi sana kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake ambazo zinatokea na vitu gani ambavyo sisi tunapaswa twende tukavifanye katika jamii tunazozunguka. Lakini pia katika haya mafunzo tumejifunza pia swala zima la ufuatiliaji na tathmini. Sasa katika swala zima la ufuatiliaji na tathmini tunaona kwamba hapa sasa Tuko katika mafunzo na tunapaswa twende tukayafanye haya mabadiliko, mafunzo haya kwa watu wengine. Lakini swala zima la ufuatiliaji na tathmini linatusaidia sasa tutakapoenda katika sehemu zetu za kazi na katika jamii kuona kwamba je, kutoka hapa tulipopata ya mafunzo na mpaka mwaka mzima uishe mradi huu, je, tumeweza kufanya mabadiliko gani? Kwa hiyo tutaanza kwanza kutoa mafunzo kwa guiders walioko katika sehemu zetu, na guiders wale tukishawapatia yale mafunzo wataenda pia kutoa mafunzo katika units zao, na katika zile units wataenda kufanya utekelezaji katika sehemu ile wanaoishi. Kwa hiyo sisi katika swala zima la ufuatiliaji tutaanza kujua sasa, je, ni guiders wangapi ambao wamepata mafunzo? Je, ni wasichana wangapi ambao wamepata pia training hizi? Na hawa wasichana pia hii elimu walioipata wameitumiaje katika zile jamii? Kwa mfano, tutaweza kujua kwamba na kufuatilia kwamba ni guiders wangapi kwa kujua ile idadi ya guiders ambao tumewapatia mafunzo. Pia tutajua sasa guiders hawa wametoa mafunzo kwa wasichana wangapi kwa kutumia ile daftari ya mahudhurio, ambapo kila mara watakapokuwa wanakutana watakuwa wanaandika majina yao, na yale majina sisi watakuwa wanatutumia katika uongozi wa juu, na sisi tutakuwa tunafuatilia, tunajua hawa ni wasichana wangapi wamehudhuria haya. Lakini pia tutajua sasa utekelezaji wa mafunzo haya. Kwa mfano, wameshapewa mafunzo hawa wasichana. Baada ya kuwa wamepata haya mafunzo, watakuwa wamekubaliana wanaenda kufanya utekelezaji kivipi. Kwa mfano, wanaweza wakaamua kwamba labda katika shule watasema kwamba sisi kusudi ya kuweza kutunza mazingira yetu na kuhakikisha kwamba tunachangia katika suluhishi la mabadiliko ya tabia nchi, wataamua sasa tutaanza kutumia mbolea asilia. Na hilo litakuwa ni somo mojawapo ambao wamejifunza. Kwa hiyo katika kufanya utekelezaji, maanake tunategemea kwamba tuone sasa kile kikundi wanaanza kweli kwa dhati kutengeneza mbolea asilia katika eneo lao. Na sisi tutakapoenda kuwatembelea, tuone watuonyeshe kwamba mbolea ile asilia wameitumiaje. Labda utakuta wana shamba dogo ambalo wamelima kwa kutumia mbolea asilia, na kweli tutaona mazao yamekua, na kweli tutaona wameweza kunufaika kutoka katika yale mazao, na inawezekana wamepata mazao mengi zaidi ambayo yamewasaidia wao kupata lishe bora, lakini pia yamewasaidia wao kuweza kuongeza kile kipato. Lakini pia watakuwa wamejifunza zaidi kuona jinsi gani zile taka zinaweza kuweza kuchambuliwa kulingana na kila aina ya taka, kwa sababu kuna taka zingine ambazo haziwezi kutumika kutengeneza mbolea asilia, na kuna taka nyingine kama vyupa vya plastiki, badala ya kuvitupa ovyo watavitumia katika kufanya recycling. Na labda zile chupa zinakuwa zimetumia labda ni jam, badala ya kuzitupa wanaweza wakazisafisha, lakini kule majumbani kwao wakaanza kuzitumia labda kwa ajili ya kuhifadhia chumvi au kuhifadhia viungo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kutumia hivyo, na vile vyuma chakavu watakuwa wamevipeleka katika sehemu husika ambapo wana collect vile vyuma chakavu, na vile vyuma chakavu vikaweza kufanyiwa recycling. Kwa kufanya hivyo, manake sisi itakuwa imetuonyesha kwamba tumeweza kuwa na mafanikio makubwa, kwamba huyu guider ambaye sisi baada ya kupata mafunzo tumempatia guider huyu amemwezesha huyu msichana katika kikundi chake kidogo, na huyu msichana ameenda kufanya utekelezaji katika eneo lake mahususi, aidha atakuwa ni nyumbani au katika sehemu yote anayoishi. Kwa hiyo tukiweza kuona haya kumekuwa na mabadiliko, hivyo tunaweza mwisho wa siku tunapofanya ile tathmini sasa tunasema kweli kwa kiwango kikubwa, labda 90% tumeweza kufanikiwa kwa kupata haya mafunzo na tumeweza kufikia jamii na jamii imeweza kufanya mabadiliko katika maisha yao ya kila siku. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Naitwa Esther Bandoma, ni mkufunzi kutoka Girl Guide mkoa wa Tabora. Niko hapa kupata mafunzo kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Ila nitajikita katika kipengele cha tathmini, ufuatiliaji na tathmini. Katika kipengele hiki cha ufuatiliaji ni namna ya kufuata hatua kwa hatua ili kuweza kukamilisha jambo fulani. Lakini pia kutokana na mabadiliko haya ya tabia nchi, vile vile tunapaswa kufanya tathmini baada ya kufuata hatua kwa hatua. Na tathmini ile ndiyo itakayokupa ni kwa kiasi gani umeweza kufanikisha jambo lile au ni kwa asilimia ngapi umeweza kufanikisha jambo lile ambalo umelifanya kwa ajili ya mabadiliko haya ya tabia nchi. Nitakapofika katika mkoa wangu na kuwapatia guidance mafunzo haya, tutajikita katika ufuatiliaji au ni namna gani ya upandaji miti. Na kwa mfano tukishapanda miti ile, lazima tufanye tathmini. Je, ni kwa kiasi gani tumeweza kufanikisha miti ile kustawi, kuweza kufanya badiliko la tabia nchi, hasa kwa upande wetu sisi wanawake.
Kwa majina yangu ninaitwa Leticia John Kimwaga from Shinyanga, ni kamishna msaidizi. Nipo hapa kwa ajili ya kupata mafunzo yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ninakwenda kuzungumza leo kwa upande wa ufuatiliaji pamoja na tathmini. Tunapozungumza ufuatiliaji, tunamaanisha kwamba ni kuangalia namna gani tunayafikia yale malengo ambayo tumeyakusudia. Kwa mfano, tunakwenda kufanya shughuli ya kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tunapofanya ufuatiliaji, je, ni kwa jinsi gani tumeweza kufikia lile lengo la kukabiliana na changamoto au na athari ya mabadiliko ya tabia nchi? Lakini pia tunapokwenda kuangalia kwenye upande wa tathmini, tunajikita katika kupima ni kwa namna gani tumeweza kufanikiwa lile lengo ambalo tulilikusudia kulifanya. Lakini katika kufanya shughuli kama hii ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kufanya tathmini ni muhimu sana, kwa sababu ile ndiyo inayotupa upimaji mzuri wa namna gani tumeweza kufanikiwa kufanya ile shughuli ambayo tulikusudia kuifanya. Tunapoweza kuifanya kwa uzuri zaidi, ile tunafanya tathmini ya kupima kwamba kumbe lengo letu tumefanikiwa kwa asilimia kadhaa. Kwa mfano, tukafanya shughuli yetu tukaona tumeweza kupata mafanikio, hiyo tunahesabu kwamba labda tuna asilimia 90, tuna asilimia 80, tuna asilimia 60. Kwa hiyo ufuatiliaji na tathmini ni muhimu sana ili kwenda kufanikisha sasa haya malengo makuu au malengo makubwa ambayo yametufanya sisi kuweza kujifunza mabadiliko ya tabia ya nchi, kujifunza sababu zake, lakini tumejifunza pia athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Asante sana.
Togia Chiefungo, ni mkufunzi wa Girl Guide mkoa wa Tanga. Nimekuja katika semina hii kujifunza kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi na kufanya mpango kazi kwa ajili ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuhusu tathmini tumejifunza mambo mengi. Kwanza uangalie unataka kufanya nini, umepanga nini, unakusanyaje data, na wanaokusaidia kukusanya data ni akina nani, na hizo data zinatokana na nini. Naona kwamba wakati wa kufanya tathmini, umekwenda umefundisha kuhusu upandaji wa miti. Nimewafundisha watu. Kwanza ni kukusanya mbegu. Wahakikishe wanakusanya mbegu, wakusanye viroba kwa ajili ya kupanda zile mbegu na mbolea. Na mbolea zenyewe ziwe mbolea za asili. Baada ya hapo, ufuatiliaji wangu utakuwa kwenye kuhusu nini? Wale watu niliowafundisha na kupanga mipango yote. Je, wamefanya hiyo kazi? Nitakuja na kuangalia. Je, viroba walivyoviandaa ni vile vinavyohusika, ni vile ambavyo haviharibu ardhi? Kwa sababu kuna viroba vingine ambavyo haviozi katika ardhi. Kwa hiyo inabidi pia uwaeleze kwamba unapokuwa unatumia kiroba kupanda, hakikisha ni kile kiroba ambacho kikiingia ardhini kinaoza huko moja kwa moja, wala hakitabaki kizima. Ufuatiliaji wangu ni kuangalia kwamba ninakwenda Labda mfano nimetoa ni shuleni, gaida wangu niliyempa hilo jukumu la kuangalia kwamba watoto wamepanda miti, je, anafuatilia mimea ile inamwagiliziwa, imepandwa mahali sahihi? Kwa hiyo ufuatiliaji wangu utakuwa na manufaa kuangalia kwamba mwalimu amepanda miti 200, imekuwa mingapi, labda iliyokufa ni mingapi, na nijue ni kwa nini sababu ile miti imekufa. Na baada ya kujua kwamba imekufa kwa sababu gani, tutafute tena mbinu nyingine za kuandaa tena kitalu kingine kwa ajili ya upandaji miti. Na kama ni upandaji wa nyasi, tunajua kabisa katika mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, nyasi ndio inayotunza maji ardhini. Na ni nyasi ni sawa na nywele kichwani, kwamba inatunza ardhi. Kwa hiyo niangalie, je, shuleni pale ninapokwenda kwamba tunapunguza sasa maeneo yaliyo wazi kwa ajili ya kufagia. Tumepanda zile nyasi, nyasi zimeota, nyasi zimemwagiliwa vizuri, watoto wameweka mbolea, na mbolea isiwe ya samadi, kwa sababu mbolea ya samadi inazaa kitu kinacho Northmine ambayo inazalisha joto, joto ambalo linaongeza joto duniani, na lile joto linapokuwa linapanda juu linaharibu blanketi ambayo inaitwa ozone layer. Kwa hiyo matumizi sahihi ya mbolea za asili, watoto waweze kujua kutengeneza biwi, mbolea ya biwi ambayo ni mbolea ya asili.